Mtazamaji wa Ga Power TV pamoja na King Villa TV, nipo katika mazingira fulani hivi ambayo ni ya location, lakini pia kuna udaku fulani ambao nataka nizungumze na P-Boy Striker. Huyu hapa CEO kutokea katika timu nzima ya timu Striker. Mzee ni aje?
Shwari.
Mzima?
Mzuka mzuka.
Yes, anakuja lini shemeji yetu?
Shemeji yupi? Sijakupata vizuri.
Mke wa Fighter.
Ngo Fighter. Ngo Fighter kurudi pale nyumbani.
Ya huyu ambaye amemkabidhi ujauzito.
Fighter amepeana ujauzito, mimi sielewi.
Uelewi?
Sure, sielewi.
Uelewi wakati ndio issue ambayo sasa hivi ina trend sana mtandaoni na mtaani.
Mimi najua Fighter ana mke mmoja ambaye alizaa naye Marekani, wanaishi kila mtu kwake.
Tofauti na huyo kuna mwingine ambaye amemwacha Afrika.
Alimwacha mke Afrika, amempea ujauzito?
Kabisa, mdogo wake na chocolate huyo. Nahisi tayari ushakutana nayo hii issue.
Bado.
Bado?
Ah, sielewi.
Uelewi?
For sure nakwambia kweli.
Kweli? Fighter kaacha ujauzito Afrika, alafu inasemekana ni mdogo wake na Chocolate. Chocolate Video Vixen, lakini pia mwigizaji. Yes, na issue sasa hivi imezua gumzo sana katika mitandao. Wewe ukiwa kama blaza yake, labda una kitu gani ambacho labda ungetamani kukiongelea kutokana na swala hili hapa, haijalishi ndo mara ya kwanza unasikia?
Mimi kwanza niseme tu ni mshangao kwangu au niseme sijaelewa issue inatembea vipi. Ila sasa nitaka niulize kwanza, huyo mwanamke anadai ana ujauzito wa miezi mingapi?
Yes, kwa kuwa sasa hivi ni wiki mbili toka hizo issues zilivyoanza kusikika na nini chini kwa chini baada ya dogo kuruka ujauzito kwamba sio wa kwake, na ni kitu ambacho watu wengi wanaendelea sana kukizungumza, na hadi kufikia sasa hivi mimi nashangaa kwa nini hujawahi kukutana na hii issue labda.
Mwanangu asoe verify kwanza. Fighter toke hapa aingie Marekani.
Yes.
Anaenda kufunga mwaka.
Yes.
Au niseme wana mwaka au niseme wanaenda kufunga mwaka, so, wana miezi.
Okay.
Miezi 10 au niseme 9 hivi.
Yes.
Ndio maana nilikuulizia aliacha ujauzito huyo mwanamke ana ujauzito wa miezi mingapi?
Kabisa. Kwa kuwa sasa hivi ni kama wiki ngapi hivi, kwa kuwa kuna wale ambao wanadai kuwa sasa hivi ashajifungua. Yes, na yes, sasa hivi na kama vile sijui atakuwa na wiki mbili ikiwa sijakosea.
Inawezekana niseme hivyo kwa upande wangu inawezekana, lakini mi hiyo taarifa sijaipa 100% hapana.
Okay.
Yani sielewi kwanza kuhusiana na hiyo issue.
Kabisa. Lakini mikiki mikiki ya Fighter unaielewa.
Labda Fighter. Mimi naelewa mdogo wangu anaishi vipi.
Okay.
Sasa ni kitu cha kuulizia Fighter, I explain fresh.
Okay.
Kwa upande wangu sasa nikaconfirm kwamba ni kweli au uongo.
Kabisa. Yes.
Lakini mimi naona ni uongo kwa sababu hiyo taarifa hatuna sisi kama wanafamilia.
Kama wanafamilia. Labda ndo hajataarifu Fighter mwenyewe, kwa kuwa familia ya mwanamke sasa hivi kidogo wanaielewa na kuna utaratibu fulani ambao bado unafuatiliwa. Nashangaa sana labda kwa nini hamjapata taarifa kama na hii.
Basi inawezekana Fighter mwenyewe ataarifu familia tujue.
No.
Kama ameacha ujauzito tutajua, na kama ni wa kwake tunajua tunaishi vipi.
Okay. Labda nataka hii issue aimalize chini kwa chini, labda msijue.
Basi anaishi kistaa, akijisikia kumaliza chini kwa chini familia isifahamu inawezekana. Lakini sio poa.
Yes, ila okay. Lakini kidogo naona kidogo inaweza ikawa na ugumu kwa sababu familia ya mtoto wa kike kidogo sasa hivi ni kama vile ni mzee.
Mtiti kuhusiana na mtoto amepewa ujauzito.
Yani kuna issue inasemekana kwamba baada ya huyo mwanamke kupewa ujauzito hadi kufikia muda huu hapa Fighter alikuwa amekaa chini, alikuwa ametulia, kwa akawa anadai kuwa ile issue ataigharamia hadi mtoto atakapozaliwa. Lakini inabainika kuwa sasa hivi ni wiki mbili toka alivyojifungua, Fighter ameruka, anadai kuwa mimba sio ya kwake, kwa mtoto amfahamu na nini.
Ami hizo issue mwanao ni mpya. Alafu huenda labda ningemfahamu mdogo wake na huyo demo nani?
Chocolate.
Chocolate ningemfahamu, huenda labda ningemfuata niongee naye mimi kama mimi.
Yes, ila namba za Chocolate unazo?
Nazo.
Simu unayo hapa?
Simu sina.
Una.
Nimekabidhi mtu simu, si unajua nipo kazini.
Yes.
Yeah.
Labda utaratibu ungekuwepo, nahisi ungejaribu kumpigia simu afu umsikie hapa.
Sasa mbona Chocolate tunakutana naye mara kwa mara alafu anipe hizo taarifa kama ni mdogo wake.
Okay. Labda yawezekana kwa kuwa ni issue ya familia.
Wewe namba yake mdogo ya Chocolate.
Labda nimuulizie kameramani wangu. Oi, namba za Chocolate unazo? Anadai kuwa hazipatikani labda.
Basi angemtwangia mimi ningezungumza naye, alafu tungesikia.
Okay. Kabisa eti.
Ndo kama hivyo.
Labda ikaje ikawa ni kweli issue iko serious na nini, una kipi labda ambacho ungetamani labda kumwambia mdogo wako?
Shida si hatukatai watoto.
Kwa kuwa issue iko serious.
Si hatukatai watoto. Kama ni wa kwetu, damu yetu sisi tunaifahamu, tunaishiki vipi, sisi ni watu wa design gani.
Okay.
Kwa atakapozaliwa damu tukigundua ni wa kina P.
Yes.
Tunaambia Fighter au tunaishi naye, tunamlea mtoto fresh.
Okay.
Yeah.
Yes, vizuri sana. Lakini pia subiri kwanza aongee na Mwasiti pia. Nafikiri Mwasiti yule demu unaweza kuwa unamfahamu.
Mositi.
Yes. Rafiki yake Chocolate. Rafiki yake Chocolate, rafiki yake pia mdogo wake na Chocolate huyu.
Mwasiti labda Mwasiti ambaye namfahamu ni Mwasiti ambaye alifanya tukio kipindi kile, alafu ndio nimebaki nimemfahamu.
Kabisa huyo huyo.
Alafu sijui kama alikuwa msanii, kama alikuwa video vixen, sijui.
Video vixen.
Ndo huyo huyo ambaye namfahamu. Ndo ambaye nampigia.
Kabisa.
Fresh.
Ya, najaribu kwanza kumpigia hapa, ila sema hajapokea simu.
Baada amesema Mwasiti Mama P. Mama P mama yake na Pablo.
Nani? Huyu Mwasiti.
Mwasiti Mama P, P Boy, Pablo, Patrick.
Yes, huyu hapa anaitwa Mwasiti Mama P. Yaani P ni P fulani hivi ambayo hata na mimi sija.
P Funk majani.
Kabisa eti.
Baridi.
Labda kutokana na issue ambayo inaendelea hapa location, kuna track fulani ambayo imekuja kuifanyia video siku ya leo. Imekaje hii ngoma?
Ngoma ni chombo ya bosi.
Okay.
Alafu kuna baadhi ya mafanzi wengi washafahamu hii ngoma na walisikia kitambo, sema alikuwa anadai video.
Yes. Kabisa.
Na anaweza kataarifu leo tupo location.
Okay.
So next week hapa naweza nikapost teaser.
Okay.
Kikubwa nisaidie kushare na kusambaza kazi na kuview kazi.
Yes.
Yeah.
Ya, ngoma fulani hivi ya kuchezeka, ngoma fulani hivi ambayo mtu unaweza ukakaa ukaisikiliza, umetulia zako, unapata kinywaji kama jinsi unavyopata muda huu hapa nini, kitu cha kawaida. Umekuja na idea pia ya kutengeneza wimbo fulani hivi wa rumba. Sijui labda imekupatia muda gani au imekugharimu muda gani kwenye kutengeneza kitu kama na hichi?
Sometimes nikasema rumba mimi ndo nyumbani.
Okay.
So ukinipea beat ya rumba niandike, mimi kwangu na kama ni dakika 0, kama melody zinakuwa zipo nyingi.
Yes. Kabisa.
Kwa hichi kitu hapa hakijanigharimu siku mbili au wiki nzima.
Kabisa.
Nikasema ni masaa au ilichukua siku nzima baada na kuverify ngoma niangalie nitakosoa sehemu gani fresh.
Kabisa. Kabisa.
Ndio ikachukua siku kama nzima nikaa nimeweka sehemu ya.
Okay. Yes, tutegemee mapinduzi ya ngoma ambayo imetangulia ya Singomaza au hapa itakuwa ni kama tu surprise kwa mashabiki?
Hii hapa ni moto hii.
Okay.
Hii hapa tofauti sana Singomaza.
Tofauti sana. Yes, ya, hii hapa tuitegemee kuipokea lini?
Hii hapa itakuwa ni next week, so day ndo sija confirm, nitataarifu mafans.
Kabisa. Yes, si tukuache kwanza kwa kuwa sasa hivi bado una harakati zako na nini.
Asante, nimeshukuru pia.
Kabisa, asante sana.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.